Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu, ambapo orodha hii ni wachezaji ambao wataondoka huru kwa kumaliza mikataba ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Bila kusahau orodha ni ya wachezaji ambao wataondoka kwa kukosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na orodha nyingine basi ni ya wachezaji ambao wataondoka kwa kuhitajika na vilabu vikubwa barani Afrika. Ifahamike tumeweza kumshuhudia kocha mpya wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi, tayari ameshaona kikosi chake na tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao hajaweza kuridhishwa na viwango ambavyo wameweza kuvionyesha ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu. Na tunaona kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji ambao wanajitolea sana wakiwa uwanjani ndani ya kikosi cha Yanga, tukimwongelea Deus Kaseke, tukimwongelea Mukoko Tonombe, mchezaji kama anayefahamika kwa jina la Kuba Sonya, ni wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Tumaanishi wengine wafanye vizuri, lakini kuna baadhi ambao wakipewa nafasi wanaonyesha kweli na mashabiki wengi wanawakubali. Lakini ukiachana na hiyo, basi tunaona kikosi cha Yanga kinaelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kinahitaji kuwa na jeshi ambalo litafanya vizuri na kukipeleka kikosi cha Yanga mbali zaidi katika mashindano hayo, kwa sababu Yanga haina rekodi nzuri sana na mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Turudi kwa tetesi ambapo ifahamike kikosi cha Yanga mpaka sasa kinawinda sahihi ya mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Wanawinda sahihi ya mchezaji anayecheza AS Vita, huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Juma Shabani, ambapo mchezaji huyu anacheza fullback namba 2. Na taarifa vile vile zinasema kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinataka kumalizana na mshambuliaji wa kigeni ambaye anafahamika kwa jina la Laros Kambole, raia wa Zambia ambaye anacheza Kaizer Chiefs. Ni story ambayo Yanga ina trend kwa sasa, lakini ukiachana tetesi hizo za usajili, basi turudi kwa listi ama orodha ya wachezaji ambao wataondoka Yanga mwishoni mwa msimu kama tulivyokuambia, wataondoka kwa sababu zipi? Ifahamike kuna taarifa ambayo inasema hivi: kiungo pekee Mwangola kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Carlinho Carmo anaondoka Yanga. Hii ni taarifa ya kwanza, ni mchezaji wa kwanza Carlinho kuondoka ndani ya Yanga. Na taarifa za uhakika, Carlinho ameomba kuondoka Yanga mwishoni mwa msimu huu, yani wiki chache kuanzia sasa. Kiungo huyo amewasilisha maombi hayo juzi akiandika barua rasmi ya kuomba kusitisha mkataba wake wa miaka miwili ambayo Yanga hawajamfaidi uwanjani zaidi ya kufanya mauzo ya jezi yake kwa wingi. Taarifa za uhakika ni kwamba Carlinho ametaja sababu ya kufikia maamuzi hayo ni kukosa raha tangu atue nchini baada ya mke wake kushindwa kuyaelewa mazingira ya kuishi nchini. Inaelezwa tayari mke wa Carlinho ameshatimka nchini. Hatua inayochochea zaidi kwa staa huyo mwenye mbwembwe asiyependa mpira wa kugusana kuomba kurudi kwao, na tayari uongozi wa Yanga umeweza kuthibitisha taarifa hizo. Huyo ni Carlinho ambaye tunaona anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji. Ukiachana na Carlinho, mchezaji mwingine ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Yanga ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Fiston Razak. Fiston Razak ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha, ifahamike mchezaji Fiston yeye mwenyewe ameweza kuomba kuondoka, na tayari klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda wanaonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo anacheza nafasi ya mshambuliaji, ni striker, lakini kwa kweli ligi ya Tanzania imeweza kumkataa. Ukiachana na Fiston Razak, mchezaji mwingine ambaye atatimka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Michael Sarpong. Michael Sarpong ni raia wa Ghana na anacheza nafasi ya mshambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga, lakini mpaka sasa ameweza kuonyesha kiwango duni, na tunaona kwa upande mwingine ameweza kuingia katika mgogoro pamoja na kocha wake Nasreddine Nabi kutokana na utovu wa nidhamu, na hii inamchochea kocha Nasreddine Nabi kumwondoa Michael Sarpong ndani ya kikosi chake kwa sababu tayari ana mipango ya kumsajili striker kutokea Kaizer Chiefs kama tulivyokuambia, raia wa Zambia. Lakini ukiachana na Michael Sarpong, mchezaji wa nne ambaye atatimka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Lamine Moro. Lamine Moro ni team captain, lakini kwa upande mwingine kutokana na migogoro ambayo ameweza kuianzisha yeye baina yake na klabu ya soka Yanga, basi itamuondoa katika kikosi cha Yanga. Na kwa upande mwingine tunaona Lamine Moro tayari mwenyewe ameshaanza kuthibitisha kwamba ni ngumu sana kubakia katika kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu huu. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye anacheza beki wa kati, na tayari kocha Nasreddine Nabi ametangaza kwamba atabakia na mabeki watatu wa katikati. Kwa hiyo atabakia na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina mchezaji anayefahamika kwa jina la Lamine Moro, yeye ataondoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mchezaji wa tano ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga mwishoni mwa msimu huu ni mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Adeyum Saleh. Adeyum Saleh Machupa huyu anacheza upande wa kushoto, na tayari tunaona Yanga wameanza kufanya mazungumzo na baadhi ya mabeki wa hapa nchini kwa ajili ya kupata sahihi zao. Kwa hiyo Adeyum Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu. Na ukiachana na Adeyum Saleh, mchezaji mwingine ni fullback namba 2, huyu si mwingine ni Paul Godfrey, raia wa Tanzania huyu. Tunaona kwa upande mwingine Yanga wanataka kumsajili Djuma Shabani. Kwa hiyo ni wakati wa Paul Godfrey kuondoka, japokuwa mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga mpaka sasa hawajampa mkataba mpya. Na mchezaji mwingine ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu huu ni Saidi Juma Makapu. Huyu anacheza nafasi ya beki wa katikati na mkataba wake unaelekea ukingoni. Na ukiangalia kama tulivyokuambia, Yanga wanatakiwa kubakia na mabeki watatu. Tukiongelea mabeki watatu ambao watabakia Yanga ni Diki Jobu, Mwamnyeto pamoja na Shaibu Ninja. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji Saidi Juma Makapu ni miongoni mwa wachezaji ambao watatimka katika dirisha kubwa la usajili. Mchezaji mwingine ataondoka ni Waziri Junior. Ifahamike Waziri Junior ni striker ambaye hana maisha mazuri ndani ya kikosi cha Yanga. Tokea ajiunge mchezaji huyu, tunaona kwa upande mwingine hajapata nafasi ya kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watatimka mwishoni mwa msimu. Na ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ni Metacha Mnata. Huyu ni golikipa na ifahamike mkataba wake unaelekea ukingoni, na Yanga mpaka sasa hawajampa mkataba yoyote, na ameweza kuingia katika training za kugombana na uongozi wa Yanga. Na kwa upande mwingine Yanga wana mipango ya kuachana na golikipa huyu. Ukiangalia Yanga wanamtumia sana kwa sasa Faruk Shikalo na Kabwili katika michezo yao. Na ukiangalia Metacha ni golikipa ambaye anafanya vizuri, lakini kutokana na tabia ambazo ameweza kuzionyesha, basi Yanga mpaka sasa hawajaweza kumpa mkataba mpya. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu. Na mchezaji wa mwisho huyu ni wa 10 ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga mwishoni mwa msimu huu ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Ukimwangalia Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili na alisajiliwa miezi michache tu, yani amesaini nusu msimu. Kwa maana hiyo mkataba wake unaelekea ukingoni, na ukiangalia timu ya soka Yanga mpaka sasa hawajamuongezea mkataba wake. Na ukiangalia mchezaji huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta picha zote ambazo aliweza kuziposti akiwa amevaa jezi ya njano. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji wa mwisho kuondoka na ataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni mchezaji Saido Ntibazonkiza. Hiyo ndio listi ya wachezaji 10 ambao watatimka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Yanga, tukimwanzia Kalinyo, tukija Saidi Juma Makapu wa pili, watatu ni Waziri Junior, wa nne ni Adeyum Saleh, watano ni Paul Godfrey, wa sita ni Saidi Ntibazonkiza, wa saba ni Metacha Mnata, wa nane ni Fiston na wa tisa ni Lamine Moro na wa 10 ni Michael Sarpong. Ni listi ndefu sana, lakini kwa upande mwingine wachezaji hao hawana budi zaidi ya kuondoka, kwa sababu ukiangalia Yanga wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa, kuwa na kikosi ambacho kitakuwa tishio katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Dondosha maoni yako katika listi hiyo. Je, ni nani anayestahili kubaki na yupi anayestahili kuondoka? Asante, bye bye.